Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani nyingi sana, na wala hatuwezi kumshukuru inavyotakikana kwa neema zote na yote mazuri aliyotufanyia ya Rabbi. Leo ndugu wapenzi, mada yetu maisha mazuri. Anwani yetu inasema maisha mazuri. Hamna shaka kila mmoja wetu anapenda maisha mazuri na yenye furaha na yenye kila kitu ndani yake, kila anachokitamani. Lakini kwenye shuruti za kupata haya maisha mazuri ni tofauti kwa kila binadamu. Wengi hudhani kuwa maisha mazuri hupatikana kwa kuwa na vingi duniani, kuwa na mali, kuwa na watoto, kuwa na kazi nzuri, kuwa na nyumba nzuri na magari na mambo kama hayo yote, au yote yale unayoyataka. Na hata pengine kwenye kufanya dhambi, mtu akaendelea kufanya dhambi akakwambia mimi natafuta maisha mazuri, akadhulumu, akala haramu, akala mariba, mradi yeye ajifurahishe. Kwake yeye yale ni maisha mazuri, lakini sio maisha mazuri tunayoyakusudia sisi hapa leo. Maana kila binadamu ana fikra zake, ana mawazo yake, vipi anataka maisha yake yawe mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala kasema kuna wale ambao duniani husema rabbana atina fid dunya hasana wama lahum fil akhirati min khalaq, lakini akhira hawana chao, hawaombi ya akhira, hawayatafuti ya akhira. Nipe tu duniani Allah, nataka hichi, nataka kile, nataka vile, niwe hivi. Umuhimu wao ni dunia tu, wafurahi basi, na wanajua kuwa wataondoka, hawatorudi, na huko endako ndo kwenye maisha ya kweli. Lakini mtu ikamuhimu dunia, ikamshughulisha dunia, ikamwendesha mbio dunia, japo kwa njia mbaya nasema. Na pia Allah subhanallah akasema pia kwenye Qur'ani, zuyina linnasi hubu shahawat minan nisai, na haya na haya, akayataja mengi. Mapambo ndio wanayoyapenda duniani watu, mapambo ya kupata wake wazuri, ya kuoa wanawake, kuolewa, na shahawat na matamanio yaliyokuwa japo ni ya haramu, lakini mtu akienda mbio akasema najifurahisha. Unajifurahisha vipi? Kwa kwenda kufanya haramu, kwenda kwenye haramu. Hayo ndio mapambo ya dunia na yanakwisha, yana mwisho, lakini binadamu hawajali, wakawa wao wanataka tu, japo mwisho wakaumia, wakaumwa, wakakosa kila kitu. Lakini hayo ndio maisha mazuri kwao. Jana nimeenjoy, jana nimefanya. Au wadhulumu watu haki zao, wapokonye pesa zao, wastarehe wao. Wanasahau kuwa dhulma dhulumati yaumul qiyama. Leo wewe unakula haki ya mtu kwa kujistarehesha wewe, lakini kesho unakwenda lipa na hulipi kwa pesa. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hayo yote ni mapambo ya dunia tunayoyapigania, tunayoyataka, tunayoyalilia. Tungefikiria kuwa vinakwisha au sisi tunakwisha, lakini yaliyokuwa maisha mazuri tunayoyazungumza ni yale maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na sisi. Unakuwa wewe ni maskini, lakini maisha yako ni mazuri, maana hudhulumu mtu, huibi cha mtu, huli cha mtu, wala hufanyi haramu yoyote kwa sababu upate kufurahi. Unajua furaha haiji kutokana na haramu. Wengi leo wana vyote hivyo wanavyoviomba na kuviendea mbio na kuvitaka, ambavyo ndio mapambo ya dunia, lakini wapi furaha?
Raha hawana, utulivu hawana, mapenzi hawana, hata baina yao aila, wala hivyo vitu hawavistarehe. Wanakimbia tu mbio kutengeza maisha, mi nijenge, mi ninunue, mi nifanye, mi nisafiri, lakini ukakuta ndani ya nyumba zao hawana raha, hawasikilizani, hamna mapenzi, hamna umoja. Watu wamekaa tu hivi ndani ya nyumba, lakini nyumba yenyewe ukiingia unaihisi nzito. Maisha mazuri yako kwenye kuifahamu dini yako binadamu na kufuata yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyokufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletewa hii dini na kafahamishwa kila kitu, na ye hakuyaweka, akatueleza, hakuondoka duniani ila ashatufahamisha maisha yawe vipi, tuishi vipi, tufanye nini na tuache nini. Akatuambia haswa maisha mazuri aliyoyataja Mwenyezi Mungu fil Quran, hayatan tayyiba, haiji kwa kukusanya vingi. Maana ingekuwa kukusanya kunaleta raha, Firaun alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa hana raha, wasiwasi anao, balaa zote anazo yeye. Kwa hivyo maisha mazuri yenye yako kwenye kuifahamu dini yetu. Tumfahamu Mwenyezi Mungu, tufahamu maneno yake, kitabu alichotuteremshia. Hapo tutapata maisha mazuri. Kila kitu kitakuwa na kheri na baraka. Utampenda kila mmoja na utataka kumsaidia, na hata kama huna cha kumsaidia, basi mapenzi yako utampa, msaada wako kwa unachokiweza utamfanyia. Lakini ikiwa hatujaifahamu dini yetu na mambo yake, basi we hautakuwa na raha, na kila mmoja utakuwa unamchukia, maana utasema yule atanihusudu, yule ni adui, yule ni mbaya, yule ni mchawi, yule ataka mali yangu, yule ataka watoto wangu. We utaona dunia nzima inakufuata wewe, kwani wewe nani? Unapokosa kuifahamu dini na mambo yake na sharia zake zote, basi umemsahau Mola wako, na pia kuwa utarudi kwake. Maana tunajua kila siku tunawasafirisha wenzetu, kuna siku na sisi tutasafirishwa, lakini hatujafahamu haya mambo. Unaona wale waliokufa wamekwenda, basi na sisi tutakufa, tutaondoka, tutaviacha vote, viwe vya halali au vya haramu tutaviacha, viwe ni vyetu au vya watu tutaviacha. Hakuna atakayebakia duniani, sote tutaondoka. Lakini tunaondoka vipi? Tuliishi vipi? Hayo maisha mazuri tuliyoyatafuta tukayajenga yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yote tulofanya? Maanake maisha yamefungamana na mambo mengi. Maisha yamefungamana na nyumba yetu, na kazini kwetu, na majirani, na marafiki, na jamaa zetu na wengine, na watoto wetu na wa wengine. Hauwezi kuishi peke yako ndani ya hii dunia, wewe na mume wako au mke wako na watoto wako basi. La, haitakuwa maisha hayo. Maisha mazuri ni kupendwa na watu. Ukipendwa na watu, ni wewe uanze kuwapenda na wao wakupende. Usingoje kila mmoja akupende wewe, akusaidie wewe, akufanyie wewe, akufikirie wewe. Ukitaka mapenzi, toa yako wewe kwanza. Ukitaka msaada, wewe saidia watu. Ukitaka heshima, watu wakuheshimu, basi wewe uwaheshimu mwanzo. Wangapi wamesharudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walichukua nini katika walivyovifanya duniani, walivyovijenga, walivyovitengeneza? Basi ujue kuna dakika na sisi pia tutaondoka, na hiyo dakika ikija itatupitia sote, na hatujui ni lini, ni wapi, ni vipi. Kwa hivyo ikiwa maisha mazuri ni yale maisha ya kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho mwema wetu utakuja, tutaondoka duniani kwa vizuri. Maana ikiwa kila mara wewe unaishi na kufikiria zile amri za Allah, Basi utaishi vizuri na mwisho utakuwa mzuri. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Baada ya faridha zetu kuna mengi pia tuyajue vipi tutayatimiza. Faridha zetu ni sala 5 kwa siku. Ukishatimiza hizo khalas, basi imekwisha. La, hizo sala za faridha zina sunna zake ili uzidi kufurahi. Halafu kuna maisha mengi, sio tu sala basi. Wewe ushasali, kwa hivyo unaweza kufanya ubaya kwa mtu, unaweza kufanya ubaya kwa nafsi yako. La, hata nafsi yako lazima uilinde, maana ukiharibu hakuna atakayeitengeneza. Walbaqiyati salihat, Allah akatuambia ni mengi. Maulama anasema ni adhkar, lakini ni mengi. Hata namna ya kuishi na watu kazini kwako, au wewe ndiye bosi pale, vipi utaishi na wale watu? Una duka unauza, wale watu wanaokuja customers wako utadeal nao vipi? Utakuwa nao vipi? Faridha hatuna hakika kama Allah kazipokea. Tunasali, tunafunga, tunafanya yote, lakini nani ana guarantee kuwa sala yake imepokewa? Nani ana guarantee kuwa saumu yake imepokewa, wala haji yako iliyokwenda imepokewa? Lakini mengine ukiyafanya mema, unajua umefanya mazuri, na ule wafanya mabaya unayajua unafanya mabaya kwa siri, kwa dhahiri, lakini unajua. Lakini wema, ihsani, subra na mengi unajua kuwa umefanya vipi, unajijua. Hakuna ambaye hajui vipi anafanya mambo yake. Hata ukipata misiba, ibtilaat, ukasubiri, unajua kama umesubiri kweli, uko radhi kwa yale uliyoyapitia, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni chochote, ikiwa ni kufiwa, ikiwa ni kuharibikiwa, unajua wewe mwenyewe vipi unaendesha mambo yako. Dunia leo imekuwa muhimu zaidi kwetu. Kila mtu hataki akose kitu duniani. Wenye nacho wanataka zaidi, waliokuwa hawana wanataka. Hakuna ubaya, ndio maisha. Lakini tuangalie ni vipi tunavyovitaka zaidi. Vya kupamba tu majumba na manguo mengi makabatini na magari mengi yamepaki na mapesa mengi benki yamebaki. La, jua unavyovitaka na ujue namna ya kuvitumia, ndio maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini ukakaa unakwenda mabio masaa 24 kukusanya pesa ili benki kuwe na balance kubwa, au ujenge majumba mengi, ununue magari mengi, ufanye mambo kama hayo, hayatakuletea furaha. Kila ukiwa navyo vingi, na wasiwasi ni mwingi na hofu ni nyingi, unaogopa visiharibike, visiibiwe, visipotee. Kwa hivyo haitokuletea raha. Lakini kwa vile alivyokupa Mwenyezi Mungu, uvishukuru, utapata raha. Dunia leo imekuwa muhimu zaidi kwa watu wengi, wala haitutoshi. Hatutosheki kwa yote tulionayo na vyote tulivyo navyo, bado nafsi inataka. Inakwenda mpaka mtu akamfanyia mwenzake ubaya au ushirikina akafanya, au akashikilia dhambi ili imletee mali, afanye ushirikina, amharibie mtu maisha yake, kufikiria kuwa yeye atapata raha. Hakuna raha kwenye kumharibia mwenzako maisha yake, iwe ni kumhusudu, iwe ni kumfanyia ubaya. Mwenyezi Mungu ukimwomba dua ya kumharibia mtu maisha yake hawezi kuikubali. Kwa hivyo ndo pale sasa utaingia kwenye dhulma, utaingia na kwenye shirk. Lazima utakwenda mahala wewe unapofikiria kuwa kule ndo kuna kuharibiwa vitu. Maana yule anayekufanyia mambo mabaya ya kuharibu maisha ya mtu hawezi kukutengenezea hata maisha yako, wala yake mwenyewe hawezi. Kwa hivyo yako wapi maisha mazuri? Maisha mazuri tuijue dini yetu. Waliokuwa si Waislamu kwanza, alafu wakasilimu baada ya miaka, wanaisoma dini, Wanausoma Uislamu vizuri sana wapate kuelewa. Ukawakuta wameshikilia mashallah Uislamu vizuri na mambo yao mazuri, wanawashinda wale waliozaliwa kwenye Uislamu. Ikiwa wewe umezaliwa ni Muislamu, unachukulia khalas, bas mimi jina Muislamu yatosha, mmeshasali yatosha. Hayo sio maisha mazuri, hautapata raha. Utakuwa una hofu, unaogopa, lakini sio hofu ya kumwogopa Allah, hofu ya kuogopa watu na kuogopa vitu vya dunia. Maana maisha mazuri ni yale ambayo ukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa unafuata zile amri ulizoamrishwa, ukapata raha, ukapata utulivu, ukawa wewe huogopi kitu, unamwogopa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mapenzi ya Allah yanakuja kwako kwa ile kumwogopa. Hana fimbo, hamtesi mtu, hampigi mtu. Hata ukifanya dhambi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukashifu wala hakuadhibu moja kwa moja, anakupa fursa. Mapenzi yake ni ya hali ya juu sana. Unakosa, anakuambia rudi, tubu, mlango wa toba uko wazi. Anasamehe dhambi zote isipokuwa shirk na dhulm. Umemshirikisha Allah hataki, umemdhulumia mja wake hataki, lakini dhulma ya nafsi yako, tauba ndio dawa yake. Ukitubu utakuwa umetengeneza maisha yako, yatakuwa mazuri. Usiyarudie tena yale machafu na mabaya, uendelee kufanya mazuri. Hiyo ndio tauba. Maasi yanaleta maisha ya dhiki na tabu, lakini kufanya mazuri ndio pale unapata maisha mazuri na raha, japo wewe huna chochote. Mitume yote hawakuwa matajiri, lakini walikuwa na raha kwa sababu taa iko hali ya juu. Masahaba pia hawakuwa wote matajiri, lakini uchamungu wao uliwafanya waishi maisha ya raha. Wengine walikuwa wamebashiriwa aljanna, lakini hawaku give up basi tena wakasema tukae sasa tupumzike. La, wakaendelea zaidi na zaidi ile shukrani yao kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawabashiria aljanna, basi wakazidi kufanya mema na mazuri. Walikuwa na mapenzi baina yao na msaada wa kusaidiana. Leo sisi kila mmoja kuwa nafsi nafsi nafsi, hatujafika akhera, hatujuani, hatusaidiani, tunaogopana, yule atanihusudu, yule ataniharibia. Ukiwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo mengi yatafunguka mazuri, nafsi yako tu itatulia, hubabaiki hata kama watu wanavyo vingi, wewe huna kitu, lakini roho yako imeshiba, nafsi imeknaa, unatosheka na yale ulionayo, unayeona maisha matamu. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao tutamweka Allah mwanzo na tufuate amri zake na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate maisha mazuri hapa na kesho akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ya Rabbi. Walhamdulillahi rabbil alamin.